Tunakuja wajibu sasa. Ibara ya 25 kifungu cha kwanza. Kazi pekee ndio huzaa utajiri. Kazi pekee ndio huzaa utajiri wa mali katika jamii. Ndilo chimbuko la ustawi wa wananchi na kipimo cha utu, na kila mtu anao wajibu. Kila mtu anao, nimesema haki, sasa wajibu. Anao wajibu kushiriki na kujituma kwa uaminifu katika kazi halali ya uzalishaji mali, kutimiza nidhamu ya kazi na kujitahidi kufikia malengo ya uzalishaji mali binafsi na yale malengo ya pamoja yanayotakiwa yaliyowekwa kisheria. Ibara ya 25 tunakwenda ibara ya 27, kwa sababu sio semina na nukuu tu. 27:1, kila mtu anao wajibu wa kulinda, kuhifadhi na kudumisha uhuru, mamlaka, ardhi na umoja wa taifa. Haya ndiyo tunayaogopa kwa kusema ya Kaisari, kwa kunukuu nje ya lengo la mwandishi. Lengo la mwandishi ilikuwa tusishiriki mambo ya kijamii. Lengo la mwandishi ilikuwa kuonesha kuna kodi na kuna zaka. Basi tuingie upande wetu sasa. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 26 mpaka 28. Kitabu cha Mwanzo 26 28. Hii tumeisoma toka komunio ya kwanza, kipaimara tumeisoma. Leo mimi nataka tuisome kidogo upside down. Mwanzoni Mungu alikuwa anasema, huo unanishtua maana na MB za kutosha, huo unanishtua na bando la wiki. Uwe mwanga, uwe, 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 si ndio? Lakini ni kama Mungu akafikia sehemu akasema sasa, ni kama alipozi sasa, na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Binadamu ni kiumbe bora kabisa kati ya viumbe vyote, kwa sababu tuna sura ya Mungu. Alafu akambariki. Nilipata shida nilipokuwa paroko Ulyankulu. Unajua wenzetu hawa jirani zetu, familia ya watoto wachache labda wanane kawaida mpaka 14, baba mmoja mama mmoja, bila cesarean operation. Sasa ukiwafundisha kidogo mambo ya ujasiriamali, uchumi, kupanga, kusomesha, hebu angalieni basi kuna njia za Kikatoliki zinazokubalika za kupanga. Wanasema tumeambiwa tuijaze dunia, mbona bado kuna mapori? Utajibu nini? Yaani una kutoka hapa mpaka mjini hapajajaa, tunatuambia mpango mpango mpango, kazi gani? Lakini mimi nataka kusema hivi, kuna neno ambalo huwa halitamkwi vizuri. Wanasema akawabariki, akawaambia muitawale dunia na kuitisha, sio kuitisha, kuitiisha. Kuitiisha kwa Kiingereza ni kutake care, ni kuilinda. Ndio maana Baba Mtakatifu Francisco alipoandika ile Laudato Si alisisitiza sana kuhusu kutunza mazingira. Tabora after 10 years itakuwa Sahara. Mimi natoka Ndorwa. Wakati nikiwa mseminari, yale mapori leo hayapo. Kisa nini? Mkaa. Na huwezi kusema, samahani kama kuna wanasiasa, huwezi kutatua tatizo la mazingira kwa kukamata mkaa. Utatatua tatizo la mazingira Kwa nini mtu atumie mkaa? Gunia hili shilingi ngapi hapa Tabora? 28, 20, 30. Tuchukulie 25. Gunia la mkaa 25. Gesi 5,000. Nani atanunua mkaa? Kwa uhitaji kusomea economics. Sasa sitaki na hii kuitiisha. Kuitiisha ni kufanya kazi tukiwa na malengo ya maendeleo endelevu. Nilipata bahati ya kufika kwa Mzee Mtaki kule Ukerewe. Tulikuwa tunaongea na wazee pale, walikuwa wanaonesha, nafikiri Mzee Mtaki atakumbuka alipokuwa kijana au Mazoa. Wanasema kulikuwa na wakati unamvua samaki, yani ukimweka kwenye baskeli anaenea kwenye kitako, hawapo. Mwaka 1950 Ziwa Victoria lilikuwa na aina 50 za samaki. Sasa kuna aina 5. Kwa sababu tunaiona leo. Kuitiisha ni kufanya kazi, kwa sababu tusipofanya kazi kwa maendeleo endelevu, mtafanya biashara gani? Mtafanya ujasiri wa namna gani? Hata mitume walifanya kazi, walikuwa ni wavuvi. Ukiangalia Luka 5 mpaka 11. Hii napenda. Unajua, sijui mtanisikia. Kwa nini mnaniona? Mnanisikia wote? Kwa nini walikuwa wanavua pembezoni? Wayahudi walikuwa na imani kama sisi kwamba kwenye kina kuna chunusi.
Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria. Salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Ndimi mtumishi wa Bwana. Salamu Maria, umebarikiwa.